Wananiita MC Madafa kwa spidi ya 5G ama unaweza kuniita 5G. MC Madafa yuko jijini Dar es Salaam na ni mtoto wa hapa hapa jijini Dar es Salaam na katika mengi ambayo ninapenda ni sherehe kama hivi leo unavyoona watu wamefurahi kabisa, na leo niko katika jamii ya Wahaya. Wahaya wao wameamua kuweza kuketi hapa na ni usiku wa malkia wa nguvu Jacqueline. Jacqueline yeye atakaa na ndugu zake na pamoja na familia yake, na hapa tunavyoona ni ukumbi wa nyumbani kwao Jacqueline. Nyumbani kwao yuko mzee wake ambao tunamheshimu sana, ni rafiki yetu, ni mzee wa heshima, mzee wa Kihaya. Amesomesha binti kwa sababu na yeye ni msomi pia. Mzee Bigambo, tumefurahi kukufahamu na kuwa pamoja nao usiku wa leo, na ni usiku wa binti yako, na tunafahamu unampenda sana Jacqueline, lakini umeamua kusema kwamba leo unaamua kumwambia kwamba nenda kaanze maisha. Unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Hiyo ni binti mzuri, mpendwa, mchapakazi mzuri,
Yeah.
namtakia maisha mema huko aendako.
Amen.
Baraka zote za kwangu na kupitia kwangu kama mzazi nadhani zimefika hata kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Huyu ni mzee Bigambo. Embu mpe zile baraka za Kihaya, zile baraka za kinyumbani kabisa kwa kutumia lugha ya nyumbani. Embu mpe baraka malkia wetu wa nguvu Jacqueline leo kwa lugha ya kikwetu kule Bukoba.
Huyu mtoto Omukama akubere, akupate emigisha yona, upate abaana, omanye mushaija wawe mwombeke amaka, lakini you should be a smart worker, sio hard worker. Uweze, don't waste time.
Yeah.
Kila muda unaopita uwe umepangilia na ujiulize kama inafika usiku, ukiamka ujiulize umefanya nini kuelekea kwenye malengo yako, ili ikupe nguvu kesho kuanza upya. Kumbuka Seneca, Alexander the Great successful, no pain no sweat. Baada ya kukonga sehemu kubwa, alionyesha kwamba ana majeraha mengi. No pain no sweat. Mafanikio ya maisha haya yanahitaji bidii, lakini kiambatana na maarifa. Set, be a smart worker. Smart ikiwa na maana kama wewe msomi, smart ina maana gani?
Asante mzee Bigambo.
Specific, measurable. Uwe na malengo ambayo yako specific na measurable na yawe ambayo ni realistic na kuweza kuwa attainable. Kirefu zaidi unakifahamu, na Mungu akubariki kufanya hivyo.
Amen. Asante sana Mzee Bigambo. Kama ulivyosikia ameongea kinyumbani kabisa kutoka ndani ya sakafu ya moyo wake. Nashukuru sana. Hebu tuone kidogo tuweze kutazama ndani ya ukumbi. Kuna kina mama hapa au kina mama wa Kihaya. Umeona mavazi haya ni adimu sana kwa Tanzania. Lakini ukiweza kuona vazi kama hili ujue tunakutana na wamama wa Kihaya kutoka Bukoba. Na wao wamependeza kweli kweli, wametulia kama unavyowaona. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Naomi.
Mama Naomi yeye, hebu tumuulize kidogo, anazungumziane kuhusiana na malkia wa leo Bi Jacqueline, ambao usiku wa leo tunaagana pamoja naye. Unazungumziaje kuhusiana na Jacqueline?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mama yake mdogo Jacqueline. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu amepata uchumba. Namuombea kila la heri, azae watoto na wajukuu. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Mama mdogo amemwombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba binti yao aweze kubarikiwa. Wamama wa Kihaya, mnaweza kuimba hata chorus moja ya Kihaya hapa. Eh? Una chorus ya Kihaya kidogo hapo unaweza kuipiga? Eh? Eti. Na kwa sababu mmevalia mavazi mazuri namna hii, mama mdogo, unaweza kupiga kile au kile kigelegele cha Kihaya kidogo, eh?
Mwana shwelwe.
Umesikia mambo kama hayo, wamama wa Kihaya wao wamefurahia usiku wa leo, usiku wa pekee kabisa. Lakini Unaona kama wageni wameingia hivi, wanaendelea kutulia. Hebu tutafute kijana mmoja ambaye tunaweza, kuna mwanakamati hapa, tunaona kijana ametulia kweli kweli, amevalia koti ya wanaita ni modo, yani imemkaa fresh kabisa. Wewe kabila gani bwana?
Muhaya, Muhaya.
Muhaya original. Unasemaje kuhusiana na usiku wa Jacqueline?
Actually ningependa niwakaribishe watu wote, wageni waalikwa, nawakaribisha sana wajisikie wako nyumbani. Pia ningependa kumtakia dada yangu wote anapoenda maisha marefu na tele yenye furaha.
Ni dadako?
Kazini yangu.
Ni cousin wako? Unajisikiaje usiku wa leo cousin na kwenda kuanza maisha yake?
Najisikia furaha sana.
Sasa brother, hebu niambie wewe tayari?
Si panapo majaliwa mwakani na mimi nitafuata.
Mwakani utafuata au unatafuta huku leo?
Haina shida. Mungu akinibariki naweza nikapata humu humu ndani siku ya leo.
Yuko tayari? Jamaa huyu matata kweli kweli, anaendelea kutazama kwamba huku ndani kama yupo ama vipi. Lakini pia natamani kuna mahali ambapo wamevalia vazi jeusi zuri kabisa. Hilo vazi mara nyingi tunaona kule kwa familia hizi za Kihaya. Wanadada hapa wametulia vizuri kama unavyowaona, wanamsubiria malkia wa nguvu Jacqueline aweze kuingia hapa. Labda nimtafute mmoja, naona wako busy na simu lakini wametulia. Nimtafute mmoja tu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko poa kabisa. Mimi naitwa MC Madafa, wewe unaitwa nani?
Happiness
Unaitwa Happiness. Happiness, wewe ni nani leo hapa ndani ya ukumbi?
ni wifi yake na bibi harusi.
Ni wifi wa bibi harusi. Happiness ni wifi yake na bibi harusi. Hebu tuende kwa upande wa pili, mama lao hapa tusikie anasemaje. Habari ya kwako?
Salama, habari yako?
Nzuri kabisa. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Lucy Malwa.
Dada Lucy Malwa, wewe ni nani usiku wa leo hapa?
Mimi ni wifi.
Ni wifi. Kwa maana wote ni mawifi hapa. Sasa mawifi tunasikia tupige kelele kidogo basi. Mawifi Wow. Mawifi wamependeza kweli kweli. Nimependa jinsi ambavyo wamejiarrange, wamekaa pamoja, wanapata vitu vizuri kabisa. Hebu tuambie kidogo kuhusiana na Jacqueline.
Jacqueline ni dada mmoja ambaye msikivu na sema hata mume wake amepata mke mwema. Tunatumaini na yeye atamlea kama sisi tulivyomlea.
Safi kabisa. Cheki wanavyomzungumzia malkia wa nguvu Jacqueline, ina maana kwamba Jacqueline amepata kuwa na mawifi wazuri ambao wanamfahamu pia. Mawifi wengi wanasema vibaya, lakini leo mawifi hao wamezungumza vizuri kabisa. Kuna dada mmoja hapa na wifi yake sijui naye anatabasamu kidogo. Hebu niambie dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth, Queen Elizabeth. Wow. Hebu niambie kuhusiana na Jacqueline. Unasemaje kuhusiana na Jacqueline?
Ni binti mtulivu, mtaratibu, mwenye busara.
Umesikia, mtulivu, mtaratibu, ni binti mwenye busara. Haya ni maneno. Huyu sio wifi yake, ni nani yake?
Mimi ni dada yake.
Dada wa Jacqueline. Kama dada anazungumzia vizuri mdogo wake, basi jua usiku wa leo ni mzuri sana kwa malkia wa nguvu Jacqueline. Jamani, asanteni sana, nimefurahi kuongea na nyie. Asanteni kwa support. Lakini pia kama ukiweza kufahamu Madafa, basi fahamu kitu kinaitwa 3D Entertainment Company. Na hapa nipo na jembe langu lenyewe, rafiki yangu kabisa, timu moja, timu kazi. Hebu jitambulishe wakujue.
Mi naitwa Michael Saduka au unaweza ukaniita DJ Mickey Love.
DJ Mick Love yeye kama unavyomwona ametulia hapa na timu nzima iko hapa. Ina maana ukizungumzia MC Madafa tuko na crew nzima hapa na leo tunakiwasha hapa. Hebu Mick Love, waambie Watanzania ni kwa nini tuko hapa.
Tuko hapa kwa sababu moja, kwa sababu sisi kama 3D Events Company shughuli yetu huwa ni moja, ni kufunga saundi ambayo ina ubora. Nikisema kwamba ina ubora ni kwamba kwa mfano hapa upo ukumbini, unaweza ukapigiwa simu, unaongea na simu au kimbii kwenda nje, yani sawa ni kwamba haikudisturb. Lakini pia tunazingatia viwango, kwa maana ya kwamba unajua katika ukumbi kama hapa kuna watu wa rika mbalimbali, kuna wazee, kuna wamama, kuna watu wengine labda wana pressure. Kwa hiyo katika ufungaji wa sound lazima uzingatie vitu muhimu kama hivyo. Sio watu washerekee, mwisho wa siku wakiamka wanakuwa sauti zimekauka, watu vichwa vinauma kwa sababu umefunga saundi kwa kutofuata utaalamu. Kwa mfano, kabla sisi hatujaja kuleta mziki hapa, tulishakuja kufanya survey na tukaona aina ya ukumbi na tukafanya selection ya speaker na aina gani ya vifaa kuja kufunga ili kupata quality ya mziki mzuri ambao kama unausikia hivi.
Jana tu tulifika kwa kamati wakatuambia ukumbi una mwangwi wa kutosha, lakini DJ wangu akawaambia msijali, tulieni kabisa. Na leo ili tatizo limeisha, Wahaya wanashangaa. Pangasherehe wako pamoja na sisi usiku wa leo, na tunakwambia ya kwamba unapopanga sherehe vizuri, basi mambo yako yanakuwa vizuri na yakuwa safi kabisa. Na hii ndio maana ya 5G. 5G anakufanyia mambo mazuri namna hii. Twende kwa mtu mmoja ambaye yawezekana ya kwamba usiku wa leo ndo tutaweza kumaliza naye, lakini sijui tuweze kuchagua meza ipi sasa. Mimi natamani nipate tu mwanadada mmoja, eh? Mwanadada mmoja yuko hapa. Nadhani huyu ni binti ambaye yuko na familia yake ama marafiki zake, na yeye amekuja kwa ajili ya Jacqueline. Mambo vipi?
Poa.
Mimi naitwa MC Madafa, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Catherine.
Catherine, yeye yuko hapo siku ya leo kwa ajili ya Jacqueline. Catherine, wewe ni nani kwa Jacqueline?
Mi ni jirani.
Jirani yake. Hebu niambie jirani, wewe unamzungumziaje Jacqueline?
Ni binti mrembo. Tunashirikiana vizuri mtaani. Hivyo
Umesikia Jacqueline ni binti mrembo, anashirikiana na rafiki zake hapa mtaani. Wewe unaonaje leo Jacqueline anaolewa, anawaacha kwenye mtaa wenu hapa? Umejisikiaje?
najisikia furaha, ndio maana tuko hapa kumshangilia sana.
Utamisi eh? Nini kikubwa ambacho utamisi kwa Jackie?
Ucheshi wake na kila kitu.
Atamisi ucheshi wa Jacqueline jamani. Hebu niambie wewe tayari?
Bado
Oh, bado. Sasa tutegemea lini?
siku yoyote.
Siku yoyote tu. Basi inawezekana usiku wa leo mambo yakawa mazuri.
Poa.
Asante sana. Basi niite MC Madafa, speed ya 5G. Asante kushirikiana pamoja nami. Pangasherehe ndio ambao wanaendelea kuwa na wewe katika maeneo yote ambayo unatamani sherehe yako iwe itakuwa. Na leo tuko huku juu kabisa, ni maeneo ya Msewe, chuo kikuu nyuma ya chuo, wamefika huko kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba sherehe zinakaa vizuri kabisa. Nami MC Madafa ninakwambia kwamba panga sherehe yako uweze kuenjoy katika sherehe yako. Yawezekana ukauliza ya kwamba MC Madafa unaweza kumpata kwa nambari gani, lakini hata unaweza kumpata maeneo mengine ni yapi. Ukiingia Instagram andika MC Madafa 5G. MC Madafa 5G unaweza kufollow account ya Instagram, lakini pia YouTube unaandika MC Madafa, Facebook pia unaandika MC Madafa, lakini nambari ya simu ni 0655 075108, 0655 075108. Nakupenda sana wewe ambaye unafuatilia Pangasherehe, lakini nitafurahi kabisa tukiendelea kuwasiliana kupitia Instagram page pamoja na nambari za simu. Mungu aweze kukubariki na kwaheri pia.